Bwana kwema kabisa.
Kwema kabisa, Tunaendelea vizuri.
Bwana wewe hapa kama nani, muhitimu, mzazi?
Mimi ni mzazi mlezi na mwangalizi wa mwanafunzi. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tumeona mafanikio makubwa yaliyoletwa na chuo hichi, sababu watoto wetu hawa wamehitimu vilivyo. Na tumeona kabisa kwamba kumbe chuo kina uangalizi mzuri. Na sisi tunashukuru.
Matarajio yako yalikuwa ni yapi ukifika hapa? Kitu ulikuwa na taswira gani kuhusiana na shughuli hii?
Yani sikuamini kama ningekuta kwamba wako very organized. Kwa sababu mimi kwanza ni mwalimu kitaaluma. Kwa hiyo sikutegemea kama wangekuwa very organized. Lakini nimefika hapa nimekuta very organized na watoto wako vile vile kabisa, na kwa kweli wahitimu wamenifurahisha sana.
Labda una neno gani la kumwambia? Labda mzazi mlezi wa nani na vile vile jina lako hilo au
Mtoto wangu anaitwa John Loti. Ndio muhitimu sasa. Lakini mtoto huyu anaitwa John. Sijajua labda alitumia jina la kati kwa sababu wakati sisi tunasoma jina la kati na la mwisho kidogo lilikuwa lina mapinduzi. Mtu mwingine anasema jina la mwisho liwe la kati, la kati liwe la mwisho. Kwa hiyo mtoto wangu anaitwa John. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mzazi mlezi na mwangalizi. Nilikuwa Dar es Salaam, wazazi wake wako mkoani, lakini mimi ni mjomba na mjomba ni kama mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama. Ingawaje sina matiti lakini mjomba ni mama. Kwa hiyo nimekuja hapa, lakini ninachokiamini kwamba kwa kweli chuo kimefanya maandalizi mazuri. Na vijana wetu hawa tunawapokea mtaani huku, tunaamini watafanya mazuri.
Sasa mimi una nini? Una watu ambao wanafanya kazi mtaani na wewe ushakaa mtaani kama mjomba. Unawaambia nini sasa wale ambao mwanao ataenda kutafuta kazi kwao? Kwa unavyomtazama mwanao, wanatakiwa waanze kumlipa kima cha kiasi gani?
Cha mshahara.
Kwa unavyomuona na kiwango chake cha
Kuzungumzia swala la mshahara, kwenye mshahara tunatakiwa tuangalie kwanza, kitu cha kwanza tuangalie kwamba huyu mtoto anayekuja kufanya kazi kwa kipindi cha awali anatakiwa apewe hela ya uangalizi, kwa sababu hata kwenye kazi kuna mfumo ambao ni mfumo endelevu ambao umekuwepo kwa miaka mingi. Tunasema kwamba lazima huyu mtu anayekuja aanze katika gradual stage, kwamba anaanza kujifunza. Si unaelewa? Mwanafunzi anapotoka chuoni anakuwa amebezi kwenye theory, amebezi kwenye nadharia, lakini anapokuja kazini anakuja kwenye utendaji kwa vitendo. Kwa hiyo sasa yule hawezi kulipwa kama yule ambaye alikuwa ni mzoefu. Mnielewe kwa makini. Kwa hiyo kwenye internship kuna kima chake cha mshahara. Mnielewa? Kwenye probation period, wakati kipindi cha maangalizi, pia kuna kima chake cha mshahara. Kwa hiyo na pale anapokuwa mwajiriwa kamili ana kima chake cha mshahara.
Na pale anapokuwa sasa poa cha mshahara.
Mimi nashauri sana mshahara wa watu wenye degree uangaliwe, uongezwe na upewe kipaumbele.
Inatokea mwanao amekosa kazi za kuajiriwa na sasa yuko mtaani, anatakiwa yeye mwenyewe akajihangaikie. Kama mzazi umemwandaaje mwanao kwenda kuyapokea maisha ya mtaani?
Maisha ya mtaani, mimi nimemwandaa mwanangu kuweza kujikita katika biashara. Hakuna kitu kizuri kama biashara. Na hata ukiangalia China na mataifa mengi ambayo ni endelevu, wote wanaendeleza watoto katika nyanja ya biashara. Hakuna nyanja ambayo inaweza kuwasaidia watoto au tunaowalea kama biashara. Kwa hiyo ukisema kwamba labda amemaliza akakosa ajira akae tu nyumbani, hapana, tutakuwa tunafanya kufubaa kwa taaluma ile aliyoipata. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba wahitimu wote watakapokuwa wanasubiria ajira, basi wajikite katika biashara.
Biashara. Na mimi nikushukuru sana. Na umesema umekuta sherehe ziko organized, manake wahusika na wasimamizi wa tukio hili walikuwa wako vizuri kwenye uangalizi. Una neno gani labda la kuambia watu ambao wana wasiwasi labda juu na chuo hiki na mambo?
Hapana, nampongeza kwanza mkuu wa chuo cha NIT pamoja na management yake yote, kwa sababu kwa kweli imefanikisha jambo ambalo ni zuri sana, ambalo ni la kuigwa na ni jambo la mfano kwa vyuo vingine. Na vile vile pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa waziri wa uchukuzi Makame Mbarawa, nafikiri kwa kuweza kuitikia wito wa NIT na kuja hapa kuweza kuwatunuku watahiniwa mataji yao kama walivyostahili. Kwa kweli tunashukuru sana. Na vile vile la mwisho kabisa ni kwamba Serikali kama serikali bado inaungana na NIT. Kwa hiyo inaunga mkono NIT na inawapongeza NIT na NIT inawaletea vipaji. Mwisho kabisa sina chochote cha kuongezea zaidi ya kukushukuru wewe mtangazaji pia kwamba unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Ubarikiwe mno.
Amina.
Asante.
Asante sana.